Kipindi hiki cha unabii wa Biblia. Lakini kama kuna watu ambao wamechanganyikiwa sana wanaitwa Waislamu. Na ninapoingia kwenye mada na rafiki, nitakupia nafasi usiwe na wasiwasi. Ili niingie kwenye mada ya leo. Leo tunaangalia New World Order Part 2, yaani sehemu ya pili ya utaratibu mpya wa kimataifa, New World Order. Na kabla sijaingia pale, naomba nikuonyeshe vile Waislamu wamechanganyikiwa. Anauliza ama anasema ya kwamba katika Agano Jipya kuna mahali Yesu ametaja habari za Sabato. Pia anasema ya kwamba ati katika ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya Israeli. Lakini hata Agano Jipya peke yake inakusaidia kuelewa ya kwamba Sabato si ya Waisraeli peke yao. Msomaji, kitabu cha Marko 2:27 soma.
Naam. Marko 2:20.
2:27 ili tuingie kwenye fundisho. Hebu tuombe ili Mungu atuongoze. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema na fadhili zako. Zungumza na kila mmoja wetu, tusaidie kuelewa kusudi lako ni kwamba wanadamu wote wakaokolewe na wakapate kujua aliye kweli. Nena pamoja nasi tunapoanza tamati, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Soma msomaji, Marko 2:27 inasema
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
ati Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani?
ya mwanadamu, Mwanadamu.
Hapana, Israeli. Yeye aliyekuwa hapa ni mwanadamu, labda ajifanye kuwa ni sanamu ama ajifanye kuwa ni nyani.
Naam,
Ndio maana Qur'ani 2:65. Hebu soma ile Farsi, soma msomaji. Qur'ani 2:65. Wale ambao wanakatana Sabato labda wawe si wanadamu, ndio maana nataka nikuonyeshe hivyo. Maandiko yanatuonyesha kwamba Sabato ni ya wanadamu, si ya Waisraeli. Mwanadamu wa kwanza msomaji alikuwa nani? Adamu. Adamu ndiye alikuwa mwanadamu wa kwanza, na ndio maana Mungu baada ya kuumba mbingu na nchi kwa siku ngapi? Sita. Siku ya saba alifanya nini? Alipumzika, akaibariki, akaitakasa, akaita nini? Akaita Sabato. Wakati wa Israeli walikuwa hawakuwa. Sasa anasema nini huyu? Huoni ni muongo msomaji?
naam.
Qur'ani 2:65 soma.
65 inasema hivi, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Katika kwa hiyo kuna amri ya kuheshimu Jumamosi.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Nini? Si unaona wale ambao wamekataa Sabato si wanadamu, ni manyani. Hata Qur'ani inasema hivyo. Sasa tutamuelewaje? Lakini akuje kesho mapema ili kwamba tuweze kuangalia vizuri. Hebu nipe Barwani, Al-Barwani. Nipe Qur'ani 16:24. Uone hata hakuna mahali wameambiwa ende ibada siku ya Ijumaa iko. Wanaenda kumtaja Mwenyezi Mungu kama vile wanaenda kumtaja siku zingine. Hawajaambiwa ende ibada siku nzima. Msomaji.
Naam.
Nipe Qur'ani 16:24.
Inasema hivi,
Kama ningefika mapema nisaidie mtumishi.
hakika siku ya Sabato,
Mungu anasema hakika siku ya Sabato ati nini?
Jumamosi, Jumamosi,
Kwa hiyo Qur'ani hiyo inakubali Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Haya, soma maelezo yake pale chini.
Inasema hivi, wala si kuitukuza siku ya Ijumaa,
Safi. Waislamu wanaambiwa wala sio kuitukuza siku gani?
ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi, kama ilivyokuwa katika Uislamu kuwa ni kuhitilafiana na alivyokuwa akifanya Ibrahimu.
Na kwa nini? Katika Uislamu soma ni kuitilifiana. Unaona? Kwa hivyo hakuna mahali wamekubaliwa watunze Ijumaa, wameambiwa watunze Sabato, watunze Sabato. Na Sabato ni siku ya ibada. Sijui nitaelezaje ili nielewe. Nipe 454 Farsi. Alafu niingie hapa sasa.
6
Farsi 454 msomaji, Qur'ani hiyo ya Farsi. Changamka.
100
454.
54 inasema hivi, inasema.
Changamka msomaji.